الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea الفصل السابع، حقوق الجار، Haki Za Jirani. Tulifikia قول المصنف جزاه الله خيرا، قال: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. رواه أحمد. Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى: خير الأصحاب عند الله، mbora wa marafiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairuhum li sahibihi, ni yule aliye mbora kwa sahibi yake, bimaana yule anayemfikishia kila aina ya khairi yule sahibi yake katika kumfanyia wema, kukutana naye kwa tabasamu, kuanza kumsalimia, kumjulia hali yake, khairi yoyote, kumsaidia anapotaka shida, anapokuwa na shida, akamkopa deni anapomtaka, kwa mfano ni mhitaji. Khairi ziko nyingi ambazo marafiki hufanyiana wao kwa wao. Sasa yule aliyembora katika hawa marafiki mbele ya Allah ni yule anayemfanyia khairi zaidi mwenzake. Kadhalika upande wa jirani, jirani aliyembora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayekuwa mbora au anayemfanyia khairi jirani yake. قال الشيخ: فأفضل الجيران عند الله وأعلاهم شأنا خيرهم لجيرانه، أي أكثرهم نفعا وإحسانا وصلة لهم وتعاهدا وقياما بالحقوق. Mbora wa jirani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ambaye shani yake iko juu zaidi na daraja zake ni juu zaidi mbele ya Allah, ni yule aliyembora kwa jirani yake, bimaana anayemnufaisha zaidi jirani yake na kumfanyia wema na kumuunganisha na kumjulia na kusimamia haki zake jirani yake. وهذا فيه الدعوة إلى العناية بحقوق الجيران احتسابا وطلبا لثواب الله سبحانه وتعالى. Na hapa tupata faida kuwa twalinganiwa sisi na Uislamu kujishughulisha na haki za jirani na kutarajia malipo na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن العبد إذا كان محسنا لجيرانه قائما بحقوقهم موصلا النفع إليهم غير مؤذ لهم، ثم كان جيرانه دونه في ذلك. Akiwa jirani kwa mfano, mja akiwa ni mwenye kuwa mwema kwa jirani yake, haki za jirani yake amezisimamia, amfikishia manfaa jirani yake, Hamuudhi jirani yake, kisha jirani yake akawa yuko chini yake katika hili, bimaana yeye amemshinda katika kumfikishia kheri. Si lazima awe ni muovu, la, aweza kuwa yule jirani yake ni mwema, lakini ule wema wake akipimiwa yeye anavyomfanyia na jirani yake anavyomfanyia, yeye yuko juu zaidi. Au ala naqidh min dhalik, au akawa kinyume cha hivyo, bimaana wewe wamfanyia wema lakini yule jirani akufanyia nini? Uovu. Fahuwa khairuhum inda Allah, huyo anayefanya wema ni mbora zaidi mbele ya Allah. Wakafahu sharafan wa fadlan wa nublan an yafuza bihadhihi alkhairiyya, na yatosheleza ni utukufu kuwa yeye amejishindia ule ubora. Wa an yanala hadhihi almanzila alaliya, pata cheo kikubwa mbele ya Allah, yatosheleza. Kwa hata jirani yako akiwa hakufikishii wewe kheri, haimaanishi kuwa wewe umfanyie ubaya. Pengine labda akufanyia ubaya haswa, basi wewe mfanyie kheri, mfanyie kheri ili upate hiki cheo alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe utakuwa ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال وفي هذا تسلية للجار المحسن لجيرانه حتى وإن أساءوا إليه. Na hapa kuna faida ni kuwa apata utulivu wa moyo na pumbao yule jirani mwema anayemfanyia wema jirani yake, hata ikiwa yule jirani yake amfanyia yeye uovu. لأنه بإحسانه إليهم وقيامه بحقوقهم يطلب ثواب ذلك من الله لا منهم. Kwa sababu yeye kuwafanyia wale jirani zake wema na kusimamia haki zao, atarajia thawabu ya yale anayoyafanya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa wale jirani. ويصلهم لأجله سبحانه يريد الجزاء والشكور منه سبحانه وتعالى. Kwa awaunganisha wale jirani zake si kwa sababu yao, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hataki kwa wao malipo wala hataki kwa wao shukrani, kile anachokitaka ni thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وفيه التنبيه إلى أهمية تعلم المسلم عموم حقوق الجيران المبينة في السنة. Na hapa pia kuna tambihi juu ya umuhimu wa Muislamu kujifunza Haki za jirani yake kama zilivyobainishwa katika sunna. Ajifundishe jambo la kujua haki za kila mwenye haki ni muhimu sana, ajilee Muislamu nazo. Na haki ya kwanza kabisa awe atatambua haki ya yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ajue haki za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kisha ajue haki za masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum, kisha ajue pia haki za wanaovyuoni, jambo muhimu kwake, na ajue haki za wazazi wake, ajue haki za jirani zake, na huquq nyingi ambazo Uislamu umeweka hizi haki juu ya Muislamu kuzitekeleza. Ikiwa hutajifunza hizi huquq huwezi kuzifanya sababu hujui. Na wengi katika watu waishi leo majirani mpaka kufikia hali watu hawajuani kwa sababu ya kusahau hizi haki. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kafikia katika kule kuwaleta karibu majirani mpaka amwambia ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqan, ewe Aba Dharr, ukiwa utapika supu, ambia pika supu, ongeza maji, zid fihi alma, ongeza maji juu yake. Kwa nini? Wataahad jiranak, ni jirani yako pia umpelekee.
Nafikiri wale ambao waliishi miaka 90, hata usiende mbali, mwanzo mwanzo, yani mwezi wa Ramadhani kwa mfano, ambao ndio mwezi zaidi ule ujirani na watu kuwa karibu zaidi, hii jambo laonekana wazi. Mtu aweza kupika vyakula viwili, lakini wakati wa kukaa chini kula ukaona aina zaidi ya 5, 6 mpaka 10 ya vyakula. Yeye amepika aina mbili au tatu, atachukua mpelekee jirani yule, ameongeza mpelekee jirani yule, na yule jirani atamletea, yani yale mahaba aliyoko. Sasa hivi jaribu pika chapati wewe kama wewe na chai ya rangi wewe. Napika chapati natarajia nitaletwa maharagwe, ngoja. Mara jirani akusalimia tu, ni harufu tu utazipata. Kunukia Ramadhani kweli kweli. Kunukia basi sikia wewe hii sio harufu tu, ubaki huko huko kwako. Hali mbadilika ya watu. Wallahi watu wambadilika kabisa. Yani ile hali waliokuwa nayo wale wa huko nyuma, alafu kisha utamsikia mtu siku hizi sijui kuko vipi bwana. Wewe ukoje? Wewe katika nafsi yako uko vipi? Waishi vipi na ndugu zako na wenzako na jirani zako? Uko vipi wewe? Ukipata wamkumbuka jirani yako ukamfikishia. Kwa haya mambo ukiona, subhanallah, namna gani Uislamu umetuelekeza katika kuleta mahaba na watu kuwa karibu. Yani lau kama hata yule jirani yako si Muislamu, pia Uislamu umekuelekeza katika kumfikishia haki yake kama jirani. Lakini mengi katika haya, wengi katika watu wameyasahau kwa kutosoma hizi haki. Hizi haki hizi kutosoma. Na ndio maana tuone ile hali ambayo tuiona leo. Kama nilivyotaja, inawezekana kuwa jirani waishi katika nyumba moja lakini hawajuani. Hawajuani kabisa. Na mtu aweza muona mwenzake akampita hivi hivi tu. Usema kama gari, afadhali gari aweza mpigia honi. Bu. Hawa wapishana sijui kama kitu gani. Lakini wapishana, hakuna mtu amsalimia mwenzake wala hakuna mtu amjali mwenzake, basi hivyo tu. Jirani amfiliwa, aulizwa vipi? Naona watu mkusanyika kusanyika, nafikiri jamaa, nafikiri ndio hapa amfiliwa, habari hana. Kama wewe hujaona tushayaona kama haya. Mtu hajali. Jihusi jirani yako wewe. Alafu pengine hata asiende wala asihudhurie katika kikao kama kile cha mwenzake ampata msiba, wala hajali. Sasa tuishi katika asri ya wengi katika watu kutofahamu zile haki ambazo Allah ameziweka kwa watu tofauti tofauti. Kuna haja kubwa ya watu kufundishwa na kulelewa katika mambo haya muhimu yanayoleta mahaba katika mujtamaa. Qala walmuhafadhati alaiha wa tatbiqiha, azisome zile haki, ahifadhi zile haki kwa wale jirani zake na azitekeleze. Liyakuna bidhalika khaira aljirani inda Allah subhanahu wa ta'ala, awe yeye ndio jirani mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu idha kana yajhaluha, wakiwa hajui zile haki za yule jirani yake, hajui, kaifa yaqumu biha wa huwa la yadri ma hiya, ataweza vipi kusimamia haki za jirani yake na hazijui zile haki? Fafaqidu shay'i la yu'ti, yule ambaye hana kitu atatoa nini? Hana kitu akupe nini? Sababu hajui haki za jirani. Na wengi katika wale ambao leo tuwaona waishi ni majirani lakini hawajuani wala kuna mtu yajali haki ya mwenzake. Ukiangalia utakuta ni katika sababu kubwa ni hii ya kutojua jirani haki ya ndugu yake au haki ya jirani yake. Wa idha kana khairul jirani inda Allah ta'ala khairahum lijarihi, na ikiwa mbora wa jirani mbele ya Allah ni yule aliyembora kwa jirani yake, famafhumu almukhalafa yadullu ala anna sharra aljirani inda Allah sharruhum lijiranihi, Ufahamu wa kinyume ni kuwa anayekuwa ni muovu kwa jirani yake, basi yeye ni muovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yakuna mu'dhiyan lahum musian ilayhim la ya'manuna bawa'iqahu wa sharrahu, amuudhi jirani yake, amfanyia ubaya jirani yake, hana amani kutokamana na shari yake. Kuna jirani ukimwona tu hivi ametokea, wajifanya kama hukumuona hivi, wawahi yani. Maana yale maneno atakayokupa utashangaa. Usishangaa, yani kuna watu mtu shirir atatafuta sababu kama taka amwage kwenye mlango wako, afanye yani ili mradi yeye audhi watu. Ankosa kosa mtoto wako akimwona aweza kumpiga ugoto. Alaikum salam. Mtoto wako ampite hivyo, paga ugoto. Aliye hey, hey, nini? Ende akamwambia, mwacha akamwambie babake. Sijamuona siku nyingi hajazungumza. Ha. Mwanzo shukuruni nyinyi majirani hapa, hakuna mitaro ya maji taka hapa. Wale wanaoishi kwa mitaro waona jamaa achimba mtaro wa maji taka uelekeza kwa jirani yake kule. Kuna nani bwana? Wewe ushaona jirani mtu ameweka pipe yake ya maji, ampata maji, mara usiku usiku achimba ile pipe ile iwaiba ile maji igeuza kwake. Ile jirani aona hapati maji tu, hajui kuendelea nini. Ushahebu lete fundi akifanya hivi akuta kuna shoulder pale, mpiga kona. Ah, nani amfanyia jirani huyo? Kwani mwafikiria tujaona? Jirani bwana muibia mwenzake maji. Jirani huyo. Ameona bili ya moto imekuja ghafla juu kweli kweli. Kumbe kuna jamaa mpitisha waya hivi akunyakulia. Hata ajali. Sasa huu jirani gani huu? Huyu muovu pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayemfanyia uovu jirani yake. Na pengine yule jirani amfanyie wema na yeye amfanyie uovu vile vile. Asahau ule wema alofanyiwa. Wa qawluhu khayruhum lijarihi tashmalu kulla abwab alkhair. Hapa yaingia kama tulivyotaja mwanzo kila mlango wa khairi. Wa hiya kathiratun, na milango ya khairi kwa jirani zako ni mingi. Kalmubadarati bisalam, kwa mfano uwe utafanya upesi kumtangulia yeye na salamu ukionana naye kumsalimia. Wa talaqati alwajhi, na uso wa tabasamu unapokutana na jirani yako watabasamu, sio mfura tu hivyo wakasirika kweli mpaka yajifikiria, ah, sijui ninamkosea nini huyu mwenzangu, labda ninafanya kitu, labda ajiuliza maswali mingi, kumbe haja kufanya chochote. Basi tu uso wako umeukunja, wamtizama mwenzako kwa uso wa hasira, kisha utasema mimi niko hivyo. Sasa ushaambiwa pia kutabasamu kwa uso wa mwenzako ni sadaka. Hii sadaka pia kuna baadhi ya watu hawaitaki. Sasa ikiwa huwezi kutoa sadaka ya kutabasamu, atatoa sadaka ya senti huyo? Ya bure haitaki, kutabasamu tu hataki. Anjo kule kwengine, si wewe utakula watu wewe. Kwa kule kutabasamu pia ni khairi hiyo. Wa husni almuqabala, kukutana naye, kukutana naye kwa uzuri. Wa tibi almuashara, kutangamana naye kwa uzuri. Wasilati, na kuleta kule kuunganisha baina yako na jirani yako. Bitaami, kwa chakula. Ukipika chakula kizuri mkumbuke jirani yako. Ama pengine umeletewa kitu cha ziada, mkumbuke jirani yako, mfikishie. Lakini kuna wengine yuradhi kile kilichoko pale nyumbani kioze, lakini akifikishi kwa jirani yake. Fikishie jirani. Wal hadiya, na kumpa zawadi. Waziara, na kumtembelea, fanya ziara. Na haswa ikiwa yuhitajia ile ziara, kama ni mgonjwa kwa mfano, uende ukamzuru jirani yako, kamtembelea, umwangalie hali yake, endelea vipi. Jirani aweza kuwa humuoni wewe, mwakutana msikitini, humuoni mwezi mzima, habari una mpaka waje kusikia alikufa. Ah, alikufa. Alikufa. Ah, basi hata sikupata habari, sababu humjulii.
Wasual, na kumuulizia hali yake. Ila ghairi dhalika min maani alkhairi wa majalati albirri. Kwa hivyo ni milango ya khairi ni mingi sana, nyanja za wema ni nyingi sana. Mfanyie jirani yako wema ili upate kujishindia hiki cheo alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa khairul jirani inda Allah khairuhum lijarihi, jirani aliye bora kabisa mbele ya Allah ni yule jirani anayemfikishia khairi zaidi jirani yake. Yeye ndiye bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas insha Allah taala tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah, na tushawahi kuisoma, tupitie insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.